As part of the government's commitment to inclusivity and fairness, His Excellency the President recently directed us to discontinue levying fees for initial registration of identity cards. In line with this directive, yesterday I issued a Gazette notice amending the Gazette Notice number 15495/2023, reviewing the charges of registration of persons. This is a crucial step in ensuring that every Kenyan has access to essential services. Mnajua Mheshimiwa Rais wiki iliyopita alipokuwa huko Nairobi alitangaza kwamba wale wanakuja mara ya kwanza kuchukua IDs lazima wafanye bure, kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300. Na kwa hiyo directive ya rais, kwa habari ya rais vile alitangazia Wakenya hivi jana, nimetangaza, nimetoa habari kamili ya kuondoa ile IDs ambao watu wanachukua kwamba itakuwa sasa bure, haiwezi chukuliwa kwa kulipa chochote. Na vile nimefika hapa asubuhi, nimepitia ile registration desk ambao tuko na watu na wengi wao walikuwa wanafunzi hivi majuzi, ambao ni karibu 200 tayari wako hapa na wako tayari kuchukua IDs. Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamepata bure. Nimemuuliza kijana moja pale anaitwa Ignatius, kwa nini alichelewa kuchukua ID? Akaniambia kwamba angeweza kupata hiyo pesa shilingi 300, ilikuwa ni ngumu, na kwa miaka 3 iliyopita hakuweza kuchukua ID ingawa alikuwa anataka ID hiyo. Kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Habari nzuri ni kwamba rais ametangaza na mimi nimetimiza ya kwamba leo tunapeana IDs kwa hawa vijana bure.